Toka mwanzo nilisema kwamba sio mechi rahisi, mechi ni ngumu. Nafikiri Namungo mmeona ni timu ambayo imebadilika sana ujue. Na tulijua kabisa lazima watakuja kutupa upinzani mkubwa sana. Ila niwapongeze wachezaji wangu pamoja na ugumu wa Namungo wameweza kupambana na kupata matokeo. Kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri kwa sababu nafikiri tulilazimika tufanye hesabu kipindi cha pili ya ulazima baada ya kupata injury mbili kwa wakati mmoja baada ya Taddeo Lwanga kuumia na Joshu. Na ukiangalia namba yetu tuna wachezaji wachache, kwa hiyo tulazima tubadilishe hata system ya kucheza. Sasa ikabidi sasa twende na striker wawili na kushusha hold mmoja. Kwa hiyo kitu ambacho kilitupa nafasi, tukawapa nafasi Namungo katikati wakaweza kututawala na kuweza kutupushi zaidi, yani kiasi kwamba mwanzoni kidogo tulikuwa tuko wiano sawa kwa sawa kwa kati. Kwa mimi nafikiri mabadiliko ya lazima yamesababisha game yetu kipindi cha pili kuwa ngumu zaidi, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupata matokeo haya kusonga mbele kucheza fainali.
Mnaingia kwenye fainali, mnakutana na watani wenu wa jadi Yanga, pengine unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huo?
Nafikiri fainali ni fainali, eh? Hakuna fainali ambayo rahisi hata siku moja ujue. Ukiangalia zilikopo timu nyingi ziko hapa, tumebakia wawili. Haitakuwa mechi rahisi, lakini tunajipanga. Tunajipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe tunachukua ubingwa mashindano haya.
Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama, mechi nzuri. Nafikiri lack of concentration tu ambayo ni makosa ambayo yanatokea kwenye mchezo, sio? Tumecheza game, 15 minutes tulijua Simba watakuja na tempo, tukajaribu kumanage, lakini bahati mbaya tukaweza kuingia kwenye game mapema. Tumefanya makosa, ametuhukumu. Nafikiri ndio mchezo, sio? Kwa hivyo nafikiri tunajifunza kitu kutoka hapa.
Mmeweza kuwamudu Simba kipindi cha pili na mmetengeneza nafasi nyingi sana, lakini mmeshindwa kuzitumia pia. Pengine kipi ambacho umekiona kwa timu yako na ambacho unakwenda kufanyia kazi kwa sasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tuna gain tofauti na watu tulivyoanzia. Ku create space kwa timu kama Simba ni kitu kikubwa kwetu sie. Cha pili ni kumalizia. Kwa hivyo nafikiri tunatoka hapa kwamba tunataka kuzimalizia zile nafasi ambazo tunazitengeneza. Sasa mechi hizi zimetusaidia kupata kitu kama hicho. Lakini tumeingia second half, tulijua Simba wanachezaje, goodwill yao iko wako wapi, tukajua tutaweza kuwa manage na tumeingia na approach na imeweza kufanya kazi. Nafikiri tuna progress.
Wachezaji wako walionekana kuwa wanapanic sana kufuatia maamuzi ya waamuzi ambao walikuwa yanatolewa. Pengine wewe haikuathiri chochote hiyo?
Mimi naona mwamuzi yuko fair tu, kachezesha mpira kama kawaida, sio? Mpira mzuri, hakuna tatizo lolote kuhusu mwamuzi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.